Askofu wa Jimbo la Kahama awasili Nyashimbi.
Piga, piga shetani, piga, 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 piga. Moto, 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 moto wa Yesu, moto, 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 moto.
Sisi tufike. Walikuwa hawataki tufike hii safari, walikuwa hawataki tukukaribisha. Tuna ujumbe wenu. Anasema hivi, mtakapotoka katika mji huo, yakung'uteni hata mavumbini ya miguuni mwenu kuwa ushuhuda juu yao. Leo tukitoka tunakanyaga mahali popote ambapo hawajatukaribisha, tunaacha ishara ya ushuhuda ya kwamba tulikuja hili eneo la Nyashimbi. Haleluya! Sasa mstari wa 6, wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahali. Hebu sema amen. Sema amen. Sisi tumekuja hapa kwa agizo la kimungu, agizo la kwamba twende kwenye vijiji tukahubiri Injili, lakini sio kuhubiri Injili tu, na kuleta uponyaji kwa mtu. Hebu sema amen. Ni kwa nini watu wanaumwa? Ni kwa nini watu wana magonjwa ndani ya maisha yao? Ni kwa nini maisha yanakuwa ni maisha magumu? Ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Luka sura ya 9.